Fungeni maduka yenu kabisa, tunapita ambush, tunakuja kama maninja. Tukukute sasa umefungua kisupermarket chako, tukukute umefungua kiduka, tuko kazini tunakupambania usipigwe kodi na TRA kubwa, kodi zisizoeleweka. Tukukute umefungua kiduka chako na kitambi lako libaya libaya hivi kama kiulimi cha tai, tukukute. Wewe tusifike mahali hata siku tukitoka tu, yani hata sisi kwa wananchi tuhamasishane, hata viboko vitembee, mtaandamana mmejitwisha mikono. Yaani wanaume tumetoka kupambania nchi, afu tukukute umekaa unatafuna vichipu.
Kule Tanzania nasikia kwamba wameanza kuongea katika vyombo vya habari kwamba kuna Wakenya wameanza kutoa mapendekezo ya kujiunga nao tarehe 29 Oktoba yale maandamano.
Kujiunga katika
Wakenya wameanza kuomba nafasi yao kwenye yale maandamano, wanasema kwamba jamani, nyinyi jirani zetu,
Amtaingia, amtaingia,
wanataka kwenda maandamano Tanzania.
mtakabiliwa, mtakabiliwa.
Wanasema
Acheni niwaambie tu wa Kenya tu,
Wakenya wanasema watakwenda maandamano Tanzania.
mtakabiliwa. Na kama mwamini muulizeni Boniface, atawaambia.
Boniface Mwangi.
Boniface Mwangi yuko na story.
Lakini wakiwa wengi itakuwa ngumu kwa kabiri.
Tutawakabili vile vile. Tuko na jeshi,
Jeshi la Tanzania, jeshi la polisi.
tuko na jeshi.
La polisi.
Idadi yetu ya jeshi Tanzania inatosha. Kwa hivyo Wakenya wale ambao ni watundu wanataka kuja katika maandamano haya, basi wajue tutawakabili.
Naam. Mtawakabiri.
Hatutakubali, hatutakubali watu kutoka nje kuja kuleta utovu wao wa nidhamu. Nchi yao wenyewe inawashinda kule. Sasa kama wanapanga kuja katika maandamano ya tarehe 26, basi wafahamisheni, tutawakabili katika mipaka yetu.
Naam. Naam. Naam.
Mpaka wa Taveta tutawakabili, mpaka wa
Naam. Migori Kuria.
Migori kule tutawakabili, maanake hatutakubali utovu Lunga Lunga, tutakubali utovu wa nidhamu.
Naam. Lunga Lunga kule. Na Namanga pia.
Na Namanga pale watakabiliwa. Bakini Kenya.
Watakabiliwa.
Bakini Kenya.
Nani amewaambia kwamba Watanzania wanataka usaidizi wenu kwenye maandamano?
Wapo sawa.
Wako sawa wenyewe.
Wapo sawa. Na kule wapo sawa.
Wacheni wajifunze tu. Wajifunze maandamano polepole.
Wacheni wadili ile mambo yao pale.
Jeshi la polisi linawasubiri kweli kweli tarehe 29 Oktoba.
Litawakabili.
29 Oktoba imebakia tu siku mbili peke yake. Siku mbili peke yake tuingie Tanzania maandamano. Maandamano iko Tanzania na wacha niwaambie, wacha niambie Mama Suluhu Hassan. Wacha nikuambie, wacha watu wavotie mtu mwenye wanataka. Wacha kushinda ukijieka kwa kila billboard. Sisi wa Kenya tunaenda Tanzania na tunaingia Tanzania tufanye hiyo maandamano. Na wacha nikuambie mama, wacha nikuambie, ukitaka vizuri, wacha Watanzania wafanye maandamano. Wacha wafanye maandamano. Wacha wachague mtu wenye wanataka. Hawataki wewe, hawataki wewe. Watanzania wameshinda wakikia tu wanaalilia Kenya, Kenya kuja tuwasaidie. Lakini leo ni leo tu na kesho. Date 29 tuko huko, tuko Tanzania, tunaingia kwanza Dodoma hivi. Tukiingia Dodoma hivi, kwanza mfunge maduka zote, tuingie tu Dodoma hivi. Walai walai tunasababisha hapo. Na sisi ndio Wakenya, sisi ndio walimu wa maandamano. Hakuna nchi imeshaifanya maandamano kama sisi. Sisi tulifanya na maandamano tukaachia na kina Nepal notes, Nepal wakachukua wakamalizia hiyo syllabus. Wacha niwaambie Mama Samia, wacha nikuambie hizo billboard zote umeweka kwa barabara, hakuna huwezi pata hata billboard ya Modern Furniture sijui Pacific asimfanyie advertisement. Huwezi pata billboard kama hiyo. Wewe, wacha niwaambie Watanzania tuko pamoja na nyinyi, tutawashikilia hadi mwisho. Tunakuja hiyo Tanzania, tunakuja hizo boda tunazipiga mateke. Pa pa hizo. Wacha tukuje, wacha tukuje. Date 29 hii mwezi tunakuja Tanzania maandamano official. Official. Hizo kula hata hazitapigwa hiyo date. Juu hata Tanzania hakuna mtu wanataka kuchagua ako hapo kwa ballot. Hakuna. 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 Sisi tunawaambia Wakenya na Wakenya tukiamua tumeamua. Wakenya tukiamua tumeamua. Na wacha niwaambie bado Safaricom bibi jaisha, bibi jaisha. Safaricom mnafaa kukuja muapologize kwa Mama Gift. Ama kama nyinyi mnaona tusaidii, nyinyi wenyewe msaidie huyo Mama Gift, msaidie huyo mtoto aende India. Wacha niwaambie Safaricom, sisi tukiamua kitu tumeamua. Wacha kwanza tumalizane na Tanzania tuwakujie. Tumalizane na Tanzania tuwakujie. Tumalizane na Tanzania tuwakujie. Hakuna kitu mnachoambia, hakuna. Nini hakuna? Kata.
Mdada kwenye mitandao, Mange Kimambi.
Aha.
She has really rallied.
Anajaribu kumobilize watu.
Ana mobilize.
Anaambia tu focus.
Ana sensitize. Anafanya civic voter education.
Ndio.
Civic education mpaka aliacha kupiga umbea.
Sasa anapiga sasa ni maneno ya kuvote.
Akasema mpaka tumalize siasa. Mimi nitafocus tu na siasa.
Siasa.
Sasa si amemobilize, anaambia watu jamani, tarehe 29 tutoke tufanye maandamano ya amani.
Ndio.
Let's take to the streets tukomboe nchi yetu. Maanake nchi imetekwa.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nacheki hivi nasema
Watanzania watoke sasa waingie streets. Sio Watanzania haswa, sio watu wa Morogoro. Tumeamua kwamba mama anagombea kiti cha urais na watu wengi. Ni mama, alafu Samia, alafu Suluhu, alafu Hasani.
Suluhu.
Si wanne hao?
Yaani sidhani kama wamefika level.
Tanzania bado sana.
Kunao ambao kweli wako tayari.
Ndio, lakini na wanaogopa wale ambao wako tayari wanaogopa tena.
Lakini unajua kwa sababu gani mtu utaogopa?
Ndio.
Kwa sababu hakuna umati. Unaona kama hapa Kenya leo hii tu isemekane maandamano, we ndani.
Wakisema oh, hata mwenye ajui ni nini tunaandamana anaingia.
Nini kinaendelea? Twende, yuko ndani. Kule ni maandamano kwenye mitandao.
Hau.
Alafu sasa mimi nikiangalia ile taswira kihalisi halisi halisi, wangapi wapo kwenye mitandao?
Ndio.
Watu wachache.
Wachache mno.
Sasa wewe unaambia watu jamani, tutoke, tufanye, tuendeni, we mobilize, it's a good cause, lakini do you have the numbers?
Ndio. Lakini Mange ametumia Kiswahili ama Kiingereza?
No, anazungumza Kiswahili.
Kiswahili eh?
Anazungumza Kiswahili.
Unajua kwa sababu ukiwaambia na Kiingereza labda sasa umewambia bakini nyumbani.
Anazungumza Kiingereza wewe.
Brother, brother, you come out, we go outside, we complain about voting.
Anazungumza Kiswahili, anazungumza Kiswahili. Na amemobilize.
Ehe.
Kikweli mpaka ukisoma comments unaona kweli watu wamechoka.
They are tired.
Lakini I don't think demokrasia ya Tanzania imefikia hatua ya kutoka. Bado ipo siku. There's a day is coming, of course.
Ipo siku. So tuseme tu Tanzania si nchi huru tu.
Bado.
Bado.
Bado hawajafika hapo kabisa, kwa sababu unajua mtu yote ambaye anathamini amani, unaweka amani mbele kuliko ukombozi.
Ndio. Ndio. Aha, you never move.
Vitu hivyo havitaki kufanyika. Mtu atakwambia tu ngoja tuangalie amani, yaani tupende amani, fanye nini amani?
Si ni watu wa amani.
Hata kama unanyanyaswa, wewe tupende tu amani.
Wewe napenda tu amani.
Yaani hata utakeje, hata uingieje, utokeje, ufanyeje, atoki mtu.
Ufanye nini, ufanye nini, atoki mtu.
29 itafika.
Ndio watavote.
Wale wa kuvoti watavoti, wa kupiga watiki, kazi ni kutiki, watatiki.
Ndio.
Alafu basi.
Alafu basi mama endelea amalize hatamu wake sasa.
Mama, unaona kama mama ni wakumaliza.
Sasa. Atamaliza. Eh?
We, mama ameanza design zile za kina nani? Zile za kina nani?
Ama anataka kubadilisha katiba.
Zile za unapasha kiti moto hapatoki mtu hapa.
Hata unasikia ai ni warm kweli kweli. Hatoki.
Toki nazidi kunoga.
Gen Z ni Gen Z. Gen Z. Gen Z wa Tanzania, they are planning on who are going to protest in the morning during the day and those who are going to protest at night. Like they want to, you know, they want to compartmentalize. Eh? Compartmentalize the protest that is going to happen on the 29th. Eh?
Watanzania, Watanzania, nimewaita mara ngapi? My friend, hiyo ni nchi yenu, mimi ni Mkenya. As a neighbor, just a piece of advice. Hii kitu mnapanga kufanya siku ya election ama siku ya kupiga kura, fadhali muachane nayo, kwa sababu rais wenu ako na lazima kurudi kwa kiti. Kiswahili yangu haiwezi kuwa mufti kama yenu, lakini I hope I'm communicating. I hope napitisha ujumbe. Huyo mama kwa ila na uvumba, kama Kama kuna kitu kama hiyo kwa Kiswahili, kwa ila na uvumba lazima atarudi kwa kiti. Whether you vote, whether you protest, whether you sleep, whether you boycott election, she will be declared the winner. So this thing you are trying, hii kitu mnajaribu ati tarehe ile siku watu wanapiga kura, sisi tutakuwa tunaandamana. Rub it off your heads. Because liwe liwalo, kunyeshe kutoke jua, atatangazwa mshindi. Habari ndio hiyo. Ha ha, habari ndio hiyo. Ha ha, mwana Efe ako wapi?
Wakenya si kitu tunaomba Wakenya, mkisikia Rais Samia Suluhu ametangazwa eti ndio rais, tunaomba Wakenya muandamane. Tutaonyesha njia ile mtapita kuingia Tanzania, tutaonyesha njia ile mtapita, mje mtusaidie tumtoe kwa mamlaka. Saizi tumeamua tumpatie Tundu Lissu. Wakenya hatuwezi ruhusu sisi tunasimamiwa na wanajeshi wa nchi zingine kuja hapa kupiga kura. Amekosa kutuamini mpaka wanajeshi wa kwetu, amekuja amechukua wanajeshi toka nchi ya Uganda. Wakenya tunaomba msaada kwenyu, muje mtuonyeshe vile mnaweza kuandamana huku.
Njoo. Hata kama ni mwanajeshi mimi sikuogopi. Njoo Kenya sasa, njoo kama unajiamini, njoo Kenya. Njoo nipigie Kenya, njoo niulie Kenya.
Tunajua fika kwamba wewe hukuchaguliwa na wananchi, ilitokea bahati ya kuwa mwingine alipita mbele za haki, wewe ukapewa hii nafasi. Kwa hivyo wacha wananchi wakuchague kwa ile njia ambayo tunajua kuwa ni mwafaka, kama kweli wajiamini kuwa utapewa tena haya mamlaka. Lakini unapokwenda kutishia wananchi wako, kutishia wananchi jirani, ni kwamba wewe mwenyewe hujiamini. Na mama, watuaibisha.
Acheni upumbavu wa Tanzania, amkeni. Halafu Samia anakuja kutumia hela ya nani ya wananchi, ya kodi za wananchi, ananunua mibaskeli mibovu, ana print mapicha yake yabandikwe mpaka kwenye ndege ambazo zinapaa angani. Yeye amekuwa nani huyo malaya mbovu? Amekuwa nani? Like amekuwa nani? Kutoka Zanzibar kuja kutumia kichwani. Tumechoka. Polisi hatuna imani na nyinyi, ndio asenge kabisa baridi msiodinda. Hatutaki hata kuwasikia. Ichi imerogwa. Samia umekuwa nani wewe? Umevunja sheria kugombea urais, hufai na hutakikani. Wewe hutaki yani kusimamia mpaka mavi ya chooni. Yaani mimi hata kwangu huwezi kukafagia kwenye uwanja wangu. No, no, no. Kazi hiyo haikufai. Kwa sababu hujasomea, huna elimu. Wewe kazi yako ni kuchukua mavi ya watu, Samia anakula, wewe na familia yako. Ndio kazi ungetaka ufanye. Tunakunya mavi sisi taifa, unakula wewe na familia yako.
Yaani Samia Suluhu ana run peke yake kwa election, as in ameweka opposition yote jela na bado anaogopa ati anaweza jishinda, anaweza sasa sijui ndaiweka aje, anaweza jishinda mpaka sasa ameweka posters, banners, billboards zake kila mahali TZ, ona, na ana run peke yake, so anaogopa nini? Ai we, in paranoia inakaaje bana?
Majenzi wa Kenya wanasema ya kwamba wamerudiana na rais wao, lakini kuna shughuli fulani imepatikana mahali fulani. Watanzania wanasema ya kwamba wanahitaji wa Kenya tarehe 29 waende wawasaidie maandamano. Kwa hivyo majenzi wa Kenya tujiandae, tuvuke boda, tuingie pale mtiririko. Tukishaingia pale kimtiririko mwenendo, tuende tuvuruge Tanzania. Sasa tunajipanga kwenda Tanzania sasa. Wameitisha usaidizi, wanataka backup. Juu wale waoga kidogo, waelewa, waoga kidogo kidogo pale. Lakini tunataka tutoke hapa Kenya, tuvuke boda, tuende Tanzania tuwasaidie, ni wenzetu wale wametuomba. Wametuomba usaidizi kwa sababu hao wenyewe wanajua wao wanyonge, hawawezi, hawajiwezi. Lakini sisi Tuliacha maandamano, tuliacha kuvuruga. Sasa tumerudiana na president. Kwa hivyo tunataka kukuja tuwasaidie, mama kuwa tayari.
Now in TZ it is real. After Nepal, Madagascar wamesema oh, wanaenda tarehe 29, siku ambayo inafaa kuwa ya uchaguzi TZ, na wanasema ya kwamba hawabakishi chochote, wanatoka na kitu yote kuhakikisha ya kwamba mama anaenda nyumbani. Wanasema heri wanajeshi wachukue kwa muda, lakini si mama. Let us wait and see at home, Kenyans. We are busy watching.
Kila mwananchi aweke alama tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania at the same time, toka nje, toka nje, nenda kwenye barabara kuu, kila mtu. Nawaambieni jeshi lenu lipo tayari, jeshi lenu lipo tayari, but lazima nyinyi muonyeshe na nyinyi mko tayari. Mimi sijui nawaambieni vipi ndugu zangu, wanajeshi wenu wamejitoa, kina Captain Tesha wamerisk uhai wao, wamejitoa kufanya hii kazi. Like, hawawezi wengine wakajitoa kufanya walichofanya Captain Tesha, kwa sababu watapunguza nguvu ya kuwasaidia tarehe 29 wakishajulikana sasa hivi. So naambana nawaambia na wainsist, jamani, mnashinda Watanzania tarehe 29, mnashinda, mnawaondoa hao. Ndugu zangu, mna jeshi nyinyi, sijui nawaeleze nini. Mnashinda, msimsikilize mtu yoyote anayewatoeni moyo sasa hivi, anaowaambia, anawapitishia vifaru. Hawa wanaoendesha hivyo vifaru wako na nyie. Trust me, tarehe 29 mtaona maajabu. Tokeni, tokeni saa 12, tokeni. Hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi kufunga nchi nzima, hawawezi. Cha msingi ni kila mtu, kila mtu nchi nzima, saa 12 wote mwe barabarani. Naambieni masaa mawili Samia hayupo, kila mtu akitoka ndani. Lakini mkileta uoga wa kisenge, ndugu zangu, msipofanikiwa tarehe 29 mmekwisha. Nchi imekwisha, mmekwisha ndugu zangu, mmekwisha. Rasilimali zote zinaondoka, wanyama wote wanaondoka, matanzanite yataondoka, malithium yataondoka, makaa mawe yataondoka, kila kitu kitaondoka. Mtabaki tu hapa kulipa makodi, kulipa matozo, ili watu waendelee kununua ma Rolls Royce. Ndugu zangu, tarehe 29 nchi inakombolewa hii, believe.
Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.